Hapa katika dimba la Mkapa na Simba anapata mabao hayo wakati mchezo uliopita akitoka kufungwa na wanalambalamba Azam FC. Mechi hii tathmini yako ikoje, Jemedari?
Kwanza Simba wali deserve kushinda kwenye aspects karibia nyingi tu pamoja na performance nzuri ambayo Mtibwa amekuwa nayo kwenye ligi ya msimu huu. Walianza vibaya, lakini baadaye waka cop up, wakafika hatua ya kuongoza ligi. Kwa hiyo hizi ni timu ambazo zina qualities mbili tofauti, tofauti yake ni kubwa na ni ya wazi kabisa. Haimaanishi kwamba Simba anapotoka kufungwa mechi iliyopita basi kila timu atakao kukutana nayo labda atafungwa au atacheza vibaya. Unaweza ukawa na timu nzuri, haimaanishi kila utakapocheza utakuwa unashinda, kila utakapo au kama ufungwi basi wewe una timu nzuri sana. Haina maana hiyo. Unajua mpira ni mchezo ambao unategemea kila mechi utakao kwenda kucheza umejipangaje. Inawezekana ukakutwa na shida kwenye mechi fulani. Kwa mfano kwangu mimi mechi iliyopita Simba walikosa key players watatu au wanne. Ukikosa key players watatu au wanne kwenye mechi moja, alafu unakwenda kucheza na title contender, wewe unaweza ukapata matokeo mabaya. That's what happened. Alikosekana siku ile Mzamiru ambaye leo amefunga goli la kwanza, alikosekana Kanut, alikosekana aidha Kapombe au Isla. Hao ni wachezaji watatu muhimu kwenye kikosi. Sasa unapowakosa wote hao, alafu unakwenda kucheza na title contender, ukipata matokeo mabaya, kwangu mimi nafikiri inakuwa ni sehemu ya mchezo tu.
Kadi mbili nyekundu ambazo amepata Mtibwa Sugar na kipa Faruk Shikalo ametolewa, unadhani ndo chanzo pia cha Mtibwa kukosa uwezo wa kupata matokeo katika mchezo huu na kuruhusu mabao mengi?
Inaweza kuwa imechangia tu, lakini haimaanishi kwamba hata wangekuwepo wachezaji hao wote wasingefungwa. Inawezekana wangepunguza idadi ya mabao, kwa sababu unapocheza na timu kama Simba ambayo inakuzidi kwenye tactical aspects, alafu unakwenda unacheza pungufu, maana yake unawapa advantage kubwa wao ya kushinda idadi kubwa ya magoli, lakini haimaanishi kwamba wangekuwepo wachezaji hao wasingefungwa. To me I believe kwamba ingewezekana wangefungwa, lakini magoli mawili au matatu. Kwa nini imefika magoli mengi? Yes, kulikuwa na hiyo tunasema numerical advantage Simba walikuwa nayo, kulikuwa na idadi ya wachezaji, alafu kwa namna wanavyocheza Simba, mchezo wa kupasiana, mkiwa mmepungua, hakuna wakati mzuri kwa timu ambayo inapasiana kufaidika na idadi ya wachezaji waliopo kama wakati ambao wana possession. Lakini kama ingekuwa inapiga mipira mirefu, kwa sababu mpira unatembea juu kwa muda mrefu, kusingekuwa na hiyo tofauti. Ila kwa sababu staili ya kucheza ya Simba, pale wanapopasiana ndipo ambapo upungufu wa mchezaji kwenye kukaba unapoonekana. Kweli mmoja alivyotoka magoli yakaendelea, alivyotoka na wapili, distance kati ya mchezaji mmoja na mwingine ikawa imezidi. Lakini pia ukimwangalia goalkeeper aliyeingia unajua kabisa huyu ni goalkeeper namba 3 kwenye kikosi, kwa sababu sio aina ya magoli aliyofungwa, hapana. Angalia alivyokuwa anapanga defense yake, angalia alivyokuwa anatetemeka eneo la goli. Kwa hata nyinyi mkiwa mnacheza, mimi I played football, yani goalkeeper mkimwangalia mnajua kwamba yule amna kitu. Kwa na nyinyi confidence mnaongeza.
Okay, labda kwa kutazama kule mbele kama Mgunda amewachia huru wachezaji wake, ukiangalia pale hujui nani namba 10, kuna Phiri, kuna Sakho, lakini pia huku pembeni kuna winga ambaye ni Okrah. Unaona hii inanufaisha vipi Simba kuelekea katika mchezo hii ya ligi kuu ambayo imeonekana kwamba wakibanwa sana, hususan mchezo wa Azam FC?
Mpira umebadilika sana. Mpira umebadilika, hii habari ya namba 10, namba 7, namba 8, huyu sijui namba ngapi, kwenye mpira wa kileo unaiona na mara chache sana. Ndio maana kuna kitu watu tutawasikia wachambuzi wanasema si waandishi, si force number 9, si nini, ni kwa sababu hakuna zile system za kizamani ambazo ulikuwa unacheza namba 9 na namba 10 unawaona kabisa. Siku hizi unaweza ukacheza kwenye mfumo ambao namba 10 anakuwa sehemu ya kiungo. Kwa hiyo huwezi kumjua namba 10 ni nani. Lakini wakati tukiwa tuna mpira, kwenye mpira kuna moments kubwa nne. Tunasema possession, non-possession, transition in attack and transition in defending. Kwa hiyo kuna wakati tukiwa tuna mpira sisi automatically tunashambulia, na tukiwa hatuna mpira maana yake tunazuia. Sasa yule atakayekuwa kwenye eneo la kushambulia la goli la pinzani anapaswa kuact kama mshambuliaji, na yule atakayekuwa golini kwetu wakati sisi tunashambuliwa anapaswa kuact kama mlinzi, sio? Ndio maana kwenye kufundisha au kwenye kucheza kuna aina. Kwa mfano unaweza Kuna aina ya vichwa vya kuokoa na vya kufunga, sio? Unapotaka kufunga unalazimika kudundisha kichwa, lakini kwenye kuokoa lazima mpira upige kwa juu, sio? Sasa basi, hii habari ya huyu si namba 10, huyu acheze wapi, ni mnapishana tu. Kama Chama nyinyi mkimuona siku hizi watu wanasema kuna kiungo, kuna washambuliaji na kuna madefender, lakini pia kuna sasa tuna viungo wa pembeni. Hatuna tena ile si huyu ni winga, natural wingers wachache sana kwenye mpira. Ndio maana unaweza kumuona Chama ukimuona utakuta anacheza wide kushoto, lakini yeye ni winga, lakini kutokana na mwalimu ambavyo anapanga. Sasa kwenye modern football hii habari ya kucheza na mastriker wawili kwanza ni mara chache. Angalieni tu hata mpira wa Ulaya.
Okay.
Mara chache sana kuona mtu anacheza na mastriker wawili. Inategemea na timu anaocheza nayo au anataka nini cha kudeliver. Mara nyingine inaweza kuwa ana striker yule ambao ni natural, lakini akawa na striker kama alivyo Phili. Phili ukimuona ni mtu ambaye mtu mwingine anaweza kukwambia huyu sio namba 9, lakini anacheza na anafunga kutokana tu mwalimu anataka nini kwenye timu.
Jemedari, tunataka tathmini yako fupi. Tunaona Mtibwa Sugar umepewa kadi mbili nyekundu. Tathmini yako fupi kwa mwamuzi, lakini pia mlolongo wa waamuzi wengi wameonekana kufanya vibaya. Ulitoa komenti yako jana, tumeona Ally Kamwe amewapost pale baadhi ya wachambuzi akasema kwamba mechi ijayo mnastahili nyinyi mkachezeshe.
Hasa mchezo wa jana.
Sasa maoni yako ni yapi
Mwamuzi wa leo amechezesha vizuri. Namjua Tatu Malogo muda mrefu, mimi nilikuwa nafanya kazi TFF. Najua kati ya waamuzi ambao walikuwa wanachipukia wanachezesha vizuri. Amechezesha vizuri mechi nyingi, mashindano mengi ya wanawake amechezesha vizuri. Hata ligi hizi ameanza kuchezesha huko daraja la kwanza, kama uko wafuatiliaji anachezesha vizuri. Na leo kwangu mimi she was fantastic, kwa sababu kadi zote nyekundu zilistahili kwangu mimi. Huwezi kumstampu mtu mbele ya referee ukimkanyaga mwenzio juu kwa makusudi, that is red card. Ameiona mwamuzi akatoa red card. Kuna yellow, ukienda ukimpulu mtu kumvuta kwa makusudi, that is second yellow. Kwa hiyo kwangu mimi it was yellow. Penalty, ameona mwamuzi mpira umegonga mkono. Je, kila mpira utakaogonga mkono ndani ya 18 ni penalty? Hapana. Kwa hiyo mwamuzi amesema mpira umegonga mkono, lakini mkono ulikuwa kwenye natural position, hakujaribu kujitanua, sio? Amesema that is not penalty na haikuwa penalty. Kwa kwangu mimi haikuwa penalty, sio?
Jana hiyo.
Yes.
Labda jana
kuhusu Kamwe?
Na kumalizia kuhusu Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga kuposti kwamba wachambuzi mkachezeshe nyinyi.
kilichotokea jana pia kule Mwanza.
Kwanza ile ya jana haikuwa penalty. Haikuwa penalty kabisa. Na kuna kitu kidogo kinachekesha kwa sababu watu tunajaribu kuchambua hapa leo, tunachambua kwa mfano kungekuwa na makosa yoyote ambayo Simba wamefaidika nayo. Sisi tunazungumza kuhusu waamuzi, si ndio? Ukiwasikia Yanga wana defend, unajiuliza wao interest yao ni nini? Si ni waamuzi wanaokosea? Hakuna mtu anayesema kwamba si Yanga wamekosea. No, no, no. Waamuzi ndio waliokosea. Ukija in defense ya waamuzi, sisi tunajiuliza wewe kwa nini unawatetea waamuzi? Kwa sababu ni waamuzi hao hawa ndio ambao wanakosea na siku nyingine watakosea against wewe, na sisi bado tutapaswa kusema. Otherwise mimi nafikiri amefanya utani Ali. He is not serious. Amefanya tu utani, ni kwa sababu ndo maisha yetu siku hizi kwenye mitandao, kila mtu anataka amtanie mtu mwingine. Nimeona Shafi ali comment pale. Mimi mwenyewe nimecomment. Kwa hiyo nimechukulia kama sehemu ya masiara tu, wala sio sehemu ya seriousness. Kama angekuwa serious, sisi pia tungemjibu serious.
Unaizungumzaje unbeaten yao, unbeaten ya Young Africa?
Unbeaten sio hawajafungwa bwana, hawajafungwa tangu walifungwa na Azam tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2020, mwaka jana, eh? Mwaka jana hawajafungwa tena. Sasa hii habari ya inayozungumziaje ndio italeta shida kwa sababu ni record wameweka, record ambao wamepita record ya Azam, ambao mimi wakati record ya Azam inawekwa mimi nilikuwa sehemu ya benchi la ufundi la Azam.
Unaizungumziaje kifupi tu?
Kwa hiyo tunawapongeza Young Africa kwa kufikisha mechi 45 za ligi kuu hawajapoteza.
Shukrani.
Tuwape hongera sana.
Asante.
Shukrani sana.
Haya.
Asante.